Sasa hivi bwana, imeibuka tabia ya vijana kupotea na hasa wa kiume, wavulana kupotea katika mazingira ya kutatanisha, wanaume niseme, ambapo haijulikani wanakwenda wapi, wanachukuliwa na nani na wanakwenda kufanya nini. Na hilo jambo sasa hivi limekuwa likilalamikiwa sana na baadhi ya ndugu wa watu ambao wanakuwa wanatoweka, wanaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Watu wengine wanakuwa wanafikiri labda vile ndugu yao akija kufatwa, akichukuliwa labda na gari kinguvu, akiingizwa kwenye gari, wanajua labda pengine ndugu yao amefatwa na polisi, wanakwenda kufuatilia katika vituo vya polisi, lakini wanaambiwa kwamba huyo mtu hapa hayupo wala hakuna mtu kama huyo ambaye ameletwa hapa kwa tuhuma zozote. Kwa hiyo jambo hilo linakuwa linawaacha ndugu na maswali mengi na wasiwasi na hofu ya kutaka kujua kwamba ndugu zao wamekwenda wapi. Mimi naweza nikasema mwaka jana mwishoni nilipata taarifa ya mtu alikuja, alikuwa anatafuta mwanae, mama alikuwa anatafuta mtoto wake wa kiume ambaye ni mkubwa tu, mtu mzima mwenye miaka 40 na ambaye aliondoka nyumbani, aliondoka naye katika mazingira ya kutatanisha, alienda kama kawaida kwenye shughuli zake, lakini baadaye inasemekana kwamba kuna watu waliondoka nao, hakurudi tena mpaka leo. Lakini pia vile vile kuna watu hawa wawili ambao pia nimekutana nao, watu wawili tofauti, na wenyewe pia wanazungumzia jinsi ndugu zao walivyoondoka katika mazingira ya kutatanisha, akiwepo mama ambaye alikuwa anazungumzia mwanae jinsi alivyoondoka katika mazingira ya kutatanisha. Haijajulikana moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinaendelea, ni jambo gani ambalo lipo, lakini wimbi la watu kuondoka au kuchukuliwa na watu na kutokurudi katika mazingira ya kutatanisha sasa hivi ndio kitu ambacho kinaendelea. Ndio kitu ambacho kinaendelea. Na uzuri ni kwamba ndugu wanafanya jitihada zote ambazo zinastahili za kama mtu ndugu yako ameondoka kwa ajili ya ufuatiliaji mahospitalini, wanakwenda kwenye vituo vya polisi kwenda kuuliza labda ndugu yao amekamatwa, labda anakosa lolote amefanya kwenye mahospitali, pengine labda amedondoka, pengine labda amepata ajali, mpaka kwenye sehemu za kuhifadhia maiti kuangalia labda ndugu yao amepatwa na mauti, amepelekwa kule, lakini wakifika wanakuta patupu, hakuna mtu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi pia kinawapa hofu baadhi ya watu, baadhi ya wazazi wamekuwa wakijiuliza kwamba watu hawa wanachukuliwa wanapelekwa wapi na ni nani ambaye anawachukua. Sasa msikilize huyu binti ambaye nilizungumza naye ambaye anamtafuta ndugu yake ambaye anaitwa Ali, ambaye naye alifuatwa nyumbani kwao akachukuliwa na watu kwenye gari na mpaka leo hajarudi. Anasema ni tangu tarehe 3 mwezi wa kwanza, lakini mpaka leo hii mwezi wa pili, tarehe ngapi leo? Tarehe 9, lakini bado ndugu yake hajaonekana.
Kwa jina naitwa Swaum Shabani. Mimi ni dada wa Ali Shabani au almaarufu Ali Mtonji. Tulipata taarifa toka tarehe 3 kwamba ndugu yetu alichukuliwa na watu ambao hawajulikani. Kwa hiyo tukapata taarifa kwamba amechukuliwa Mombasa Mazizini. Na wao waliotupigia simu wenyewe hawakuwa na uhakika kwamba ni nani, ni polisi au ni watu tu ambao hawajulikani. Lakini baada ya hapo tulifuatilia vituo vyote vya polisi, tulienda karibia vyote, Stakishari, Oysterbay, Central, Msimbazi, Chanika, Maturubai, Tazara. Tunashukuru tunapokelewa vizuri na mapolisi, lakini majibu ni hakuna. Kwa hiyo tafadhali tulikuwa tunaomba yoyote anayejua Ali alipo au almaarufu Ali Mtonji, Ali Shabani Shangai, tunaomba ushirikiano wao, watusaidie, watupe ripoti kwa sababu tunahangaika. Ni mwezi sasa, ni takribani na siku.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 30.
Mdogo kabisa?
Mdogo wangu kabisa, nikitoka mimi anafuata yeye. Mahospitalini hakuna, nimeenda Amana, nimezunguka wodi zote, nimeenda mpaka Monchwali, nimeenda Muhimbili, nimeenda Mwananyamala, nimeenda Kiwarodi, nimeenda Temeke, nimeenda kote, hayupo. Watu wanauliziwa wengi mahospitalini ambao hawajulikani walipo. Kwa hiyo tunakutanaga na matukio kama hayo, kama sisi ambao tunatafuta na tunakutana na wenzetu ambao na wenyewe wanatafuta. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali watusaidie, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama ili tukio limekuwa kama ni kubwa, kwa sababu mara nyingi ukienda huko unakutana na watu na wenyewe wanatafuta. Na tukio limetokea Mazizini usiku saa 4.
Usiku wa saa ngapi Ndo alifuatwa?
Ndio alichukuliwa na hao watu ambao,
Yaani walikuja walimuita kwamba njoo kwenye gari au walimchukua kinguvu, ilikuwaje?
lakini huyu alionipigia simu kuniambia ndugu yako kachukuliwa, aliona kwamba wale watu walikuja wakafanya kama nguvu, lakini wamevalia mavazi ya kiraia. Kwa hiyo ni ngumu kugundua kwamba wale ni watu wa aina gani.
Wakaingia.
Walimuita, lakini baadaye walifanya nguvu, kwa sababu mtu ambaye hafahamu ni nani. Kwa hiyo alikuwa kama mbisha na pinga pinga, wakampiga, wakamchukua, wakamweka kwenye gari wakaondoka. Kwa hiyo hakuna mtu alifahamu ile gari ilielekea wapi, lakini vituoni kote hayupo, vituo vya polisi kila tukienda tukiuliza jina lake wanaita hayupo. Yeah. Tunaomba, tunaamini kwamba kupitia nyie wa mnaotangaza mtatusaidia, kwa sababu mkitangaza hizi taarifa watu wahusika au kama wataipata hii taarifa ambayo yoyote yule ambaye anahusika kumchukua Ali, iwe kwa ubaya iwe kwa jema, atufahamishe sisi ni ndugu zake, na hata kama ana makosa sisi hatuwezi kukataa makosa. Mtu yote anayevunja sheria ana sehemu husika anapelekwa. Kwa hiyo sisi hata kama tungemkuta ndugu yetu yuko kituo cha polisi tungeridhika na tungekuwa na amani, kwa sababu tunajua yuko sehemu salama, tungefuata utaratibu wote. Lakini kinachoumiza ni kwamba vituo vyote vya polisi hayupo.
Hayupo.
Tukienda hospitalini hayupo, na waliomchukua hawatoi hata taarifa yoyote kwamba bwana tumemchukua, labda tunamdai, labda amevunja sheria kwa jambo fulani, au amechukua mke wa mtu. Hakuna taarifa yoyote ya hivyo. Sasa tulikuwa tunaomba na serikali tusaidie sisi ambao tunapotelewa na ndugu zetu pasipo taarifa yoyote. Tulikuwa tunaomba ili walikalie macho, kwa sababu sasa hivi limezidi.
Lakini pia nimezungumza na mama mwingine ambaye na yeye pia anasema kijana wake alichukuliwa yeye tarehe 4. Huyo mmoja alichukuliwa tarehe 3, kijana wake yeye akachukuliwa tarehe 4. Maeneo hayo hayo ambako anakaa huyo Ali, ndio huyo kijana mwingine naye anaitwa Siasa, na yeye vile vile alichukuliwa, na huyo ni mamake mzazi akiwa anaelezea. Eneo moja.
Eneo moja lakini tarehe tofauti. Mimi mwanangu amechukuliwa tarehe 4 siku ya Alhamisi.
Tarehe 4. Huu tarehe 3, wewe tarehe 4.
Tarehe 4. Mimi niko Dodoma, nilipata taarifa hizo, sikuvumilia, nikabidi nije. Nilivyokuja nikabidi nimuulize yule mtu aliyofuatana naye, ndo akanielezea vipasavyo ilivyo.
Ambapo akakwambiaje?
Nijitambulishe jina.
Sawa mama.
Mimi naitwa Mwanabibi Sefu Chuto. Mimi nimepewa taarifa kutoka Dodoma, mtoto wako amekamatwa. Ikabidi nifunge safari, nimemwacha mgonjwa kule, mume wangu anaumwa, amefanyiwa operation ya nyonga, nikamwacha, ikabidi nije. Nilivyokuja nikampata huyo mkijana aliyofuatana naye, nikamuuliza ilikuwaje, akaniambia sisi mama tulikuwa mazizini, tunarudi kufika usawa wa kituo cha polisi, ikabidi yule mwenzangu akamatwe. Hivyo kamatwa, unajua mnapomkamata mtu lazima naye atakuwa na wasiwasi. Kushani pale akapigwa mtama, akakanyagwa, akachukuliwa, akakokotwa, watu wamejazana, kafanya nini, kafanya nini. Ikabidi wamtumbukize kwenye kituo cha polisi. Alivyotumbukizwa kwenye kituo cha polisi, ikabidi askari mmoja atoke. Alivyotoka yule askari akamwambia, jamani, hapa msambaratike. Unajua tena Watanzania walivyokuwa wagumu. Walivyotoka pale hawakukaa mbali, pembeni pembeni. Huyu kashafika kwenye nini, kituo cha usalama. Watu wakaenda pembeni, ikabidi waangalie kinachoendelea. Ikaja pikipiki ikamsimama pale, ikamweka mtu kati, wakaondoka naye. Ingekuwa kama sio wale askari, wale wasingeruhusiwa kwenye kituo cha polisi. Wameingia ndani na kufukuza watu nje waondoke, huyu kashafika kwenye mikono ya serikali, pana usalama. Lakini baadaye hapo hapo imekuja pikipiki imemchukua akaondoka naye.
Kwa mama nawe ulifuatilia polisi?
Polisi yani toka nilivyokuja mimi na vituo vya polisi na mtoto wangu huyo hapo tunasaidiana na mume wake. Wao wanaenda Mwananyamala, mimi naenda Stakishari. Nikitoka Stakishari naambiwa hapa hayupo, hamna nyaraka yoyote, ikabidi niende Temeke, Mahodini mpaka mahospitalini. Maanake pale Stakishari mpaka ametuambiaje, nendeni jamani mpaka mahospitalini. Mnaona nyinyi hapo polisi, mnaona hapa nyinyi hakuna uhakika. Tumeshaita siasa msemwa, siasa msemwa, hakuna. Umesikia mama? Kwa hiyo sasa hivi nendeni mkamalize vituo vyote, na kweli tumemaliza vituo vyote na mahospitalini kote tumemaliza. Hakuna nyaraka kusema hapa pana jina la fulani ili uelewe kama huyu mtu Amekamatwa, yuko hapa, na wewe roho yako itulie. Bado tunazunguka tu, umeona. Na mimi hapa nilipo nauma sukari. Leo nimepima sukari na 17.5. Hapa nilipo na koba langu hapa ina vidonge kila kitu. Yaani situlii, sili, silali. Angalau tu atuoneshe hawa hapa ili roho zetu zifanye nini? Zitulie. Ana miaka 35, mwezi wa 12 huu ndo ametimiza Christmas. Yaani nimejifungua yule mtoto siku ya Christmas hospitali ya Amana inalia kengele, mimi najifungua. Anaitwa Siasa Msemwa. Na tumekuja kufahamiana baada ya kukutana na hayo mazingira yote, tuko pamoja tunahangaika wote. Maana yake hili swala naona kama limeendelea kwa sababu sio peke yetu tunayohangaika hivi, tunakutana kwenye vituo, tunakutana mahospitalini.
Mnakutana.
Hatuelewi anatafuta, hatuelewi sijui tunaenda wapi.
Kila mtu anatafuta.
Na katika maisha ya kawaida Siasa alikuwa mtu wa aina gani?
Na yeye pia mwendeshaji bajaji, pikipiki.
Ndio kazi yake.
Kwa hiyo hapa taarifa nimeambiwa tu mwanao amekamatwa, nimevumilia kama muda siku tatu, nikaona hapana, ngoja niende mwenyewe. Na kweli nimehangaika. Nimehangaika. Na hao hapo Stakishari wametueleza, yaani muende kwenye vituo vya habari, mwende mahospitalini mkatoe taarifa. Haya ndio tunatoka Stakishari, nia yetu tuende kwa mkuu wa upelelezi Stakishari, lakini leo ana kikao Central, ndio inabidi ngoja tuunganishe.
Yaani naweza nikasema tangu mwaka umeanza, ni matukio mangapi? Matukio matatu haya ya vijana kupotea. Yaani tangu mwaka umeanza, yaani mwezi wa kwanza na wa pili huu ambao hata katikati bado haujafika, tayari watu watatu hao wanatafutwa na wazazi, wanatafutwa na ndugu na hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo sasa hivi lipo, na kama nilivyosema linawapa hofu watu wengi, wakiwemo wazazi, lakini pia wakiwemo vijana wenyewe wa kiume. Hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea, hawajui ni jambo gani ambalo limetokea. Ila kwa upande wa jeshi letu la polisi wanasema wanaendelea kufanyia kazi kuweza kujua ni akina nani ambao wanakuwa wanawachukua hao watu, wanawachukua kwa sababu gani. Wapo mzigoni bado wakiwa wanaendelea kufuatilia, lakini ndio hivyo. Na inasemekana watu hao wanaweza wakakujia wakajifanya kama vile mapolisi, pengine wakiwa wanatumia vitambulisho feki vya kuonyesha kwamba yeye ni polisi, ili uweze kumsikiliza kwamba uko chini ya ulinzi, mimi ni afisa fulani wa jeshi la polisi, ingia kwenye gari twende kituoni. Lakini kumbe badala yake watu hawapelekwi kituoni, watu wakienda kufuatilia vituoni wanakuta ndugu zao hawapo. Kwa hiyo haijulikani. Na unajua sisi wa Tanzania ukishaambiwa kwamba uko chini ya ulinzi, mimi ni afisa wa jeshi la polisi, mtu anakuwa anatulia. Na hasa kama hivyo wanakuja wamekuwa wamevaa kiraia, hawaji na uniform, wanakuwa wako kawaida tu. Sasa mtu anawaza labda huyu ni polisi mpelelezi amekuja kunikamata, labda kuna jambo amesikia, ngoja nifanye nini, niende kituoni. Lakini kumbe inawezekana kabisa ikawa sio polisi kama ambavyo inasadikiwa. Kwa hiyo ndio hivyo, hali iko hivyo. Kama nilivyokuambia, tangu mwaka umeanza, ndo kwanza mwezi wa pili huu, hata katikati haujafika, ni watu watatu ambao nimekutana na ndugu zao wakija kuripoti kwamba ndugu zao ama mtoto wao wameondoka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha. Wameondoka, lakini mpaka sasa hawajulikani walipo, kimya kabisa. Kikubwa bado tunaendelea kuliomba jeshi letu la polisi, tunaliamini sana, tunajua jeshi letu linaweza sana kwa ajili ya kufuatilia kuweza kujua vijana hawa huwa wanachukuliwa na nani na wanakwenda wapi na kwa ajili ya nini. Tuna uhakika kabisa na jeshi letu, tuna imani nalo, tunajua lipo kazini na litatuletea ufafanuzi muda si mrefu kutokana na matukio haya ya vijana kupotea. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usisahau kusubscribe.